Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi lake limezidi kusonga mbele kuelekea kusini mwa nchi hiyo na limefanikiwa katika majimbo ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Kharkiv. Zelensky amesema hayo katika hotuba yake kwa taifa kuwa maeneo kadhaa yaliyokuwa chini ya Urusi sasa yamekombolewa. Wakati hayo akiarifiwa, Marekani imeahidi kutoa dola milioni 625 kama sehemu ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na White House. Msaada huo utajumuisha mifumo ya kisasa ya makombora aina ya HIMARS, mifumo ya kujikinga na makombora pamoja na magari ya kivita. Wakati Marekani ikitoa msaada huo kwa Ukraine, leo Urusi imetambulisha kwa mara ya kwanza silaha zake za kisasa za shirikisho la Urusi. Silaha hizo aina ya Peresvet Laser System ni silaha za kisasa zaidi za Urusi ambazo huweza kuharibu mifumo yote ya satelaiti za upelelezi za adui zilizopo kwenye orbit ya dunia hadi kilomita 1500. Miale ya silaha hizo imeonekana katika mji wa Belgorod na Moscow. Wakati hayo akiarifiwa, jeshi la Urusi limeyashambulia maeneo mbalimbali ya mji mkuu wa Ukraine, wakati ambapo Ukraine na washirika wake imejivunia kusonga mbele kwenye uwanja wa vita. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la Urusi limeshambulia maeneo kadhaa katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kwa kutumia ndege zisizo na rubani aina ya kamikaze ambazo Urusi imezinunua hivi karibuni kutoka Iran. Wakati huo huo, vikosi vya jeshi la Urusi vimeshambulia vikosi vya jeshi la Ukraine vilivyojificha katika eneo la raia huko katika mkoa wa Zaporizhzhia. Na huko Bulgaria, duru zinaarifu kuwa kiwanda kikubwa cha kuzalisha risasi kimeshika moto na kuungua sehemu kubwa. Kiwanda hicho ndicho ambacho kinatengeneza asilimia kubwa ya risasi zinazotumika na wanajeshi wa Ukraine. Kwingineko ni kuwa deni la taifa la Marekani limefikia dola trilioni 31 kwa mara ya kwanza historia ya taifa hilo, idara ya hazina Marekani ikithibitisha hayo. Mnamo Januari mwaka 2021, wakati Rais Joe Biden akiapishwa, deni la taifa lilikuwa dola trilioni 27 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na bunge la Congress. Kwa mujibu wa utafiti huo ni kuwa dola trilioni 24 ni kutoka kwa watu binafsi, huku serikali za kigeni zikidai Marekani dola trilioni 7. Wakati huo huo, katika jimbo la Florida huko Marekani, ambako hivi karibuni kulishuhudiwa na kimbunga kikali, wananchi katika jimbo hilo wamepandisha bendera za Ukraine kwa kile walichodai kuwa huenda serikali ya Marekani ikawakumbuka kuwatumia misaada kama inavyowatumia watu wa Ukraine. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.